Myself is Nguzo Mr. RMOMOD. Leo hii nakujuza tu kuhusu samaki mtu. Huyu ni kiumbe wa ajabu ambaye inasemekana anaishi majini, yani baharini. Kiumbe huyu habari zake huwa zinazungumzwa maeneo yote ya dunia, na asilimia kubwa ya watu wanaamini kuwa kiumbe huyu ni kweli yupo. Kiumbe huyu inasemekana ni kwamba ana umbo la samaki nusu, yani kuanzia mkiani mpaka kiunoni ni samaki, wakati kuanzia kiunoni ni umbo la binadamu. Kiumbe huyu anafahamika kama samaki mtu, wazungu wanamuita mermaid, na maeneo mengi ya dunia wanasimulia hadithi mbalimbali kumuhusu samaki mtu, na inavyosemekana samaki mtu wapo wa kike peke yake. Sasa lengo kuu la kukujuza mada hii kwanza ni kutaka kuonyesha imani yangu juu ya uwepo wa kiumbe huyu. Binafsi mimi siamini hata kidogo. Samaki mtu ni kiumbe wa kufikirika kama vile hadithi za mazimwi. Pili, naomba nielezee kiufupi uongo ulionea ambao sayansi haijathibitisha mpaka leo kuhusu yote yanayosemwa kumuhusu kiumbe huyu. Hii ni maalum kwa Watanzania na wote wanaoongea lugha ya Kiswahili. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa katika hili. Wengi wanamuita samaki mtu kuwa eti ndiyo nguva. Huu ni uongo mkubwa. Samaki mtu sio nguva. Nguva anatambulika kibiolojia na ushahidi wa uwepo wake upo. Ni mnyama anayeishi baharini na hafanani na binadamu. Ushahidi wa nguva upo jumba la makumbusho pale Dar es Salaam. Samaki mtu hakuna ushahidi wa mwili wake uliotunzwa sehemu yoyote ile duniani. Hivyo tujirekebishe wale wote tunaolitumia jina la nguva tukimaanisha ni samaki mtu. Na hii si Afrika tu tulio na imani ya uwepo wa samaki mtu, hata kwa wenzetu wazungu uvumu wa kuonekana kiumbe huyu ulijitokeza zamani sana, miaka ya nyuma, na mtu alieneza habari hizo ni mtu mashuhuri sana katika historia ya dunia. Mtu huyu ni Christopher Columbus. Kwa wasiomfahamu, Bwana Columbus alikuwa ni Mhispania baharia na mtu aliyevumbua bara la Amerika. Yeye alisema katika safari zake za baharini alikutana na samaki mtu watatu, ila si wazuri wa sura kama watu wengi walivyowasimulia kwenye hadithi na kuwachora. Na pia alisema hawaongei kama binadamu. Ukiachilia mbali hadithi na maelezo ya Bwana Columbus, vile vile habari za kuonekana kwa kiumbe huyu zimesikika sehemu nyingine nyingi kama vile Canada, Israel na Zimbabwe. Mfano, baada ya kuzuka kwa minong'ono mingi ya kuonekana kwa samaki mtu maeneo ya fukwe za jiji la Kiryat Yam nchini Israel, jiji lilitoa ofa ya kiasi cha pesa cha dola milioni 1 kwa yeyote atakayeleta ushahidi wa habari hizo, lakini mpaka leo hakuna lolote. Nchini Zimbabwe mwaka wa 2012 wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi kwenye reserve moja ya maji waligoma kuendelea kufanya kazi kwa madai kuwa wamefukuzwa na samaki mtu, na tukio hilo liliripotiwa na waziri wa maji wa Zimbabwe kipindi hiko. Kipindi cha gharika la tsunami iliripotiwa kuwa yameonekana mafuvu ya samaki mtu ambayo yalitupwa nje na maji, lakini wanasayansi walipoyachunguza hawakutoa tamko kuwa ni kweli mabaki hayo ni ya samaki mtu. Taasisi inayohusika na utunzaji wa bahari na viumbe wa baharini ya Marekani, The United States National Ocean Service, mwaka 2012 ilitoa tamko ya kuwa hakuna ushahidi wowote ule mahali popote duniani uliowahi kuonekana unaothibitisha kuwa kiumbe huyu samaki mtu yupo. Je, wewe unaamini uwepo wa kiumbe huyu? Tamaduni nyingi kutoka jamii mbalimbali duniani zimeonyesha imani kubwa sana ya uwepo wa kiumbe huyu. Ukiangalia baadhi ya kazi za sanaa, hasa filamu na sanaa ya uchoraji, kiumbe huyu ameonyeshwa kwa namna mbalimbali. Mfano, filamu inayojulikana kama Splash ya mwaka 1984, nyingine ni Pirate of Sindbad on Stranger Tides ya mwaka 2011. Nafikiria kwa wale ambao walikuwa wanadhani kwamba kiumbe huyu samaki mtu yupo duniani, nimewafungua kidesign fulani. Nguzo Mr. RMOMOD. Unaweza kunipata kwenye mtandao wa Instagram kwa jina moja tu Nguzo, TikTok natumia Nguzo, Twitter Nguzo. Hii hapa ninakujuza tu.